Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema hakuna eneo ambalo wasiloweza kulilenga Mashariki ya Kati, na akitoa onyo kali kali kweli kweli kwa Iran kuwa hakuna eneo lolote wasiloweza kulifikia huko Mashariki ya Kati. Kwa kauli hii ya Netanyahu, anazidi kuiweka wapi Mashariki ya Kati? Kwamba anazidi kuendelea kuitishia zaidi, ama anawapiga mkwara, ama anaendelea kuonyesha mabavu alionayo zaidi? Kiongozi kutokea chama cha Wananchi CUF wilaya ya Ubungo, karibu katika hilo.
Mimi nafikiri katika hilo si kama anawapiga mkwara, anadhihirisha ukweli na katika hili dunia isiposimama sawa sawa tunaenda kuangamia wote.
Anadhihirisha ukweli. Dunia isiposimama sasa tunakwenda kuangamia wote. Hamisi, unatizama kwa namna gani mchambuzi msomi usiyependa uteuzi katika hilo?
Mimi niunge mkono moja kwa moja kile ambacho amekizungumza Hamis Kindamba, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF kule Ubungo. Kiukweli kabisa kwamba Israel si kwamba tu anazungumza akiwa yuko peke yake, anazungumza akiwa na uhakika wa silaha na zana za kutosha kabisa kwamba anazo, lakini wale washirika wake ambao wamekuwa mara kwa mara wanasema wapo tayari kuiunga mkono Israel kwa namna yoyote ile, lakini hao hao wamekuwa wanasema wanapinga vita, wanapinga kuona watu wanakufa wasiokuwa na hatia, lakini kwa namna moja wote wanatamka kauli moja, hawatokuwa tayari kuiona Israel inawajibishwa, inaadabishwa. Tumeshuhudia hata masuala ya kimahakama yale ambayo yalipelekwa kule ICC, namna gani yaliweza kupingwa vikali na mataifa yenye nguvu ulimwenguni kwamba Israel haipaswi kuchukuliwa hatua. Sasa anachokizungumza Benjamin Netanyahu, anazungumza akiwa na uhakika katika namna yoyote ile, mihimili ya kidunia, zile nchi ambazo zinamiliki nguvu duniani, Umoja wa Mataifa, yale mataifa yenye nguvu ndani ya umoja huo, angalau Umoja wa Mataifa ungi mkono mauaji, lakini yale mataifa yenye nguvu ulimwenguni bado ni marafiki wakubwa kabisa wa Israel na imeendelea kuahidi misaada kiasi kikubwa kabisa, na ndio maana unaweza ukaona kwamba moja kwa moja Benjamin Netanyahu ameweza kuzungumza. Ni bado kutabiri hilo swala, kulizungumzia kwamba Iran itachukua muda gani, lakini niseme tu vita hivi vinavyoendelea, Iran inaathirika moja kwa moja katika hiki kinachoendelea, tukiachana na wananchi wa maeneo husika, kwa mfano Lebanon, lakini kule ukanda wa Gaza watu wameathirika kwa kiasi kikubwa, lakini inaleta hofu kwa kiwango kikubwa katika mataifa mbalimbali, hususan katika kanda ya Mashariki ya Kati. Lakini upande mwingine hili swala linaleta hofu kidunia moja kwa moja, hususan katika swala zima la tunaozungumzia haki za binadamu. Unaweza ukaona kwa namna gani kuna baadhi ya mataifa ulimwenguni yaliyokuwa pembezoni kabisa na mataifa magharibi, ule urafiki, uswaiba wa karibu, kwa namna gani wakitaka lao, hata ingekuwa kinyume na haki, basi hilo swala lazima litafanyika na dunia inaendelea kushuhudia bila kuchukuliwa hatua zozote za haki. Sasa kwa namna moja ama nyingine, niseme kwamba dunia ipo katika sehemu salama sana kwa hiki kinachoendelea, lakini swala la kusema kwamba Irani kwa namna gani atachukua hatua kwa muda gani au atakaa kimya, kukaa kimya hawezi kukaa kimya, tunaona anazungumza, lakini vita vina gharama kubwa. Tukiangalia Irani imeshakuwa vikwazo kadhaa vya kiuchumi na mataifa hayo hayo ya magharibi, kama unavyofahamu ushawishi wake ulimwenguni. Ukishawekewa vikwazo na mataifa magharibi, maana yake zile nchi ambazo zina kwa hisani ya watu wa Marekani, kwa hisani ya Uingereza, kwa hisani ya Ujerumani, tumesaidiwa na hao, maana yake nchi hizi nazo vile vile kwa namna moja ama nyingine zinawajibika kuyafuata haya mataifa kutoiunga mkono nchi kama Irani ambayo imewekwa vikwazo na mataifa yale. Kitendo cha kuiunga mkono maana yake kibiashara au katika maeneo mbalimbali hata kidiplomasia ni swala ambalo litahatarisha hata ile misaada ambayo ile kwa hisani itahatarisha. Kwa namna moja ama nyingine Irani imepitia changamoto hiyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza, angalau bado inajitahidi kuhakikisha kwamba inazidi kuimarika kiuchumi. Vita ni gharama, vita inaua uchumi wa taifa fulani, lakini pia watu wanakufa. Kwa namna moja ama nyingine Irani haiwezi kukurupuka tu kuhakikisha inaingia kwenye vita ya moja kwa moja, na ndio maana swala la diplomasia huwa linazingatiwa na ndio swala ambalo linaendelea mpaka hivi sasa, lakini kwa namna moja ama nyingine ni swala ambalo moja kwa moja linaiathiri. Lakini nikurudishe tu, Marekani ina mgogoro mkubwa kabisa na haya makundi, kwa mfano kama Hamas, Hezbollah, lakini pia la nchini Lebanon Hezbollah ambayo sasa hivi ndio ipo katika mapambano na Israel, lakini na Iran yenyewe ipo katika mgogoro wa kidiplomasia muda mrefu na nchi za magharibi ikiwemo na Marekani kwa ujumla. Kwa namna moja ama nyingine, kwa jicho langu la uchambuzi, Hiki kinachoendelea kufanywa na Netanyahu ni sawasawa kama ni mtu aliyeambiwa tangulia, sisi tupo nyuma, safisha njia. Na ndio maana tunaweza tukaangalia kuna wale waasi wa Syria hapa karibuni juzi tu jeshi la Marekani limewashambulia wale waasi na wamefariki kadhaa, ambapo moja kwa moja nayo yanatafsiriwa kama makundi ya kigaidi. Na Israeli wenyewe vile vile haya makundi yalikopo kule nchini Syria alishakuwa anashambulia mara kadhaa. Unaweza ukaona kiupande mwingine kama ni mkakati wa pamoja, wakati huku dunia inaambiwa hivi, Marekani hataki vita, kuona inatanuka zaidi, lakini kile kinachofanywa na Israel faida yake inaenda kuyakisi hata Marekani, faida yake inaenda kuakisi hata kwa Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, mataifa mengine ambayo yamekuwa wanayatambua haya makundi haya ambayo sasa hivi Israel anapambana nayo kwamba ni makundi ya simu na makundi ya kigaidi. Sasa kwa namna moja ama nyingine, Irani vile vile ikiamua kulipiza kisasi kwa Israel, Irani itafsiriwe kwamba haipigani na Israel, na Irani inajua nyuma ya Israel wapo wengi zaidi ambao wana nguvu kubwa zaidi kuliko Irani moja.
Wakati Hamisi unazungumza hivyo, na mataifa Mashariki ya Kati ni mataifa ambayo yanafahamika huko ulimwenguni, yanajulikana moja ya mataifa ambayo ni makorofi wakati mwingine, lakini pia ni mataifa ambayo yana nguvu katika namna mbalimbali. Na ukiangalia kiujumla mataifa yote kiujumla, Israel na inadhihirisha kwamba kwa mataifa yote hakuna taifa ambalo linaweza kumzuia, na maana popote akiamua kwenda anafika. Haya mataifa yanahofia nini unafikiri kiujumla, mataifa ya Kiarabu ya Mashariki ya Kati? Maana mengi ambayo yamezunguka pale mataifa ya falme za mataifa ambayo katika mlengo wa Kiarabu.
Moja niseme katika swala zima la misaada ambayo anaipata Israel, kama nilivyozungumza, katika mataifa yenye nguvu zaidi ulimwenguni. Maana yake tunaposema mataifa yapo ya Kiarabu sijui yana nguvu, lakini itambulike kuna mataifa yana nguvu zaidi ulimwenguni. Ameuliwa Muammar Gaddafi, na ikazungumzwa kabisa kwamba vita visipiganwe, lakini walipotaka mataifa yenye nguvu zaidi hakuna aliyeweza kuzuia. Na hakuna, kwa mfano baadhi ya mataifa kadhaa yalilaani lakini yakusaidia. Maana yake yana nguvu zaidi. Sasa Umoja wa Mataifa nao ulikuwepo, lakini yaliweza kufanyika hayo. Saddam Hussein tunaona namna gani ilivamiwa nchi mbalimbali, Afghanistani, Iraki, wapi, lakini mwisho nini kilitokea? Maazimio ya Umoja wa Mataifa bado yaliweza kutoheshimiwa. Sasa niseme tu kwamba uwepo wa haya mataifa ya Kiarabu yanajua nguvu ya Israeli inatokea wapi. Kwa hiyo hata wangekuwa wengi vipi na bado wapo vizuri kijeshi, lakini hawawezi wakayapiku mataifa magharibi.